Tazama mchezo dhidi ya JSK, JS Kabylie pale Algeria. Bila shaka kimbinu Yanga walifanikiwa kuwadhibiti JSK wakiwa nyumbani.
Exactly, Young Africans wamepata bahati, wamepata mwalimu mzuri. Mwalimu yule alikuwa ana game plan nzuri kweli. Anabebwa na ubora wa wachezaji wake, lakini wachezaji wake pia wanabebwa na ubora wa mbinu za mwalimu. Alipoanza na midfielder watatu wenye mapafu ya mbwa wote wale, Mudathiri, Max na Duke, ilikuwa ni kwa ajili ya kuwafanya wale JS Kabylie pale kwenye midfield wasije wakapata utulivu, muda wote wawe under pressure, na alifanikiwa baada ya kuwaweka wale midfielder wake watatu, Max, Mudathiri na Duke, alafu mbele yao akawapa beki mmoja, Prince Dube. Dube hakuwa mshambuliaji siku ile. Kwanza jukumu lake timu ikiwa ina mpira ndio alikuwa beki namba 1, kwamba mnyime utulivu huyu Zinedine Belaili kwa sababu ana uwezo wa kuipush timu kwenda juu. Kwa hiyo madefender wakati wale wa JS Kabylie walidhibitiwa, wakawa hawana option ya kupenyeza mipira kwenye channel. Walicholazimika ni kuchukua mipira kupiga madege. Na madege hayo tayari ni 50-50. Mpira wa juu ukishachezwa second ball yoyote anayowahi ndo anauchukua. Kwa hiyo JS Kabylie kipindi cha kwanza hawakuseto vizuri kwa sababu walinyimwa utulivu. Na ndio maana uliona Yanga sasa wao ndo wakawa wana uwezo wa kutengeneza nafasi nzuri. Yanga na JS Kabylie kipindi cha kwanza Yanga na wametengeneza nafasi za wazi kuliko JS Kabylie. Ni vile tu kuwa mtulivu. Lakini Yanga alikuwa ile mechi anapata goli kipindi cha kwanza. Kwa hiyo game plan ya mwalimu ilikuwa nzuri. Timu ikiwa na mpira, wachezaji wasogeleane, wacheze, mpira usipotee. Walinde transition. Walijua wale JS Kabylie wakichukua mpira watakuja kwa speed. Kwa hiyo to keep the ball, kaeni na mpira wa jamaa wasiuchukue. Lakini tukiwa sisi hatuna, wanao wao, tuanze kuwafanyia pressing kuanzia kwao, lakini kwa namba kwao ataenda Dube peke yake. Wakiadvance kuja karibu na midfield third, tunaenda wote kuwa na wachezaji wangapi? Wachezaji watano mpaka sita. Mudathiri, Maxi, Dube, Pacome, Ekua. Wachezaji wangapi hao? Watano. Kwa hiyo kwenye midfield pressure ilikuwa kubwa kwa JS Kabylie. Ndio maana hawakuwa na utulivu wa kutengeneza nafasi nyingi za wazi, jambo ambalo kwa Yanga ilikuwa ni advantage.
Chisano, Yanga ya zamani.